You cannot define the nauseating smile in your mind. I am the anger, the hate, and the pain. You'll remember my name.
Hello, hii ni Gnostikos, chaneli ambayo inachambua na kuchunguza mambo yaliyojificha nyuma ya sayansi, mythology pamoja na imani. Mada yetu kuu ya leo tutazungumza kuhusiana na uumbaji. Tunapoangalia historia za uumbaji, je, unaelewa nini? Je, katika vitabu vya Kikristo na Kiislamu mambo yaliyoandikwa kuhusiana na uumbaji ni kweli au kuna ziada? Leo tutachambua kwa kina na kuona katika mtazamo pia na kuona vipi kama dini ya Hindu, Buddha pamoja na Buddhism zinavyotuonyesha kwa upana kuhusiana na maelezo ya uumbaji. Tukianza na uumbaji kulingana na dini ya Kikristo na Kiislamu, wote tunaamini kwamba ulimwengu uliumbwa na Mungu. Tukianza katika dini ya Kikristo, japo sikutaka kuzungumza sana kuhusiana na dini ya Kikristo na Kiislamu, ila nitaongea kwa udogo. Wakristo wanaposoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza inasema kwamba hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Lakini katika tafsiri ya Waebrania haizungumzi habari ya kuumbwa kwa mbingu na nchi na kuwa ukiwa na utupu. Hapana. Ina neno la Kiebrania la zamani zaidi linaloitwa kwamba tobu vavohu. Tobu vavohu sio maana ya ukiwa na utupu, ni kukosekana kwa tafsiri njema ya maneno haya ya Kiebrania tohu vavohu. Lakini tukiangalia uumbaji kulingana na dini za kale zaidi, tunapoona katika dini za Wasamaria, wao walihusianisha ustaarabu wa maisha yao na miungu waliokuwa wakiabudu. Walikuwa na mungu wao anaitwa Marduk. Marduk alikuwa ni mungu ambaye yuko kule kwa Wasamaria. Tunaposoma Epic of Creation na kitabu kingine kinachoitwa Epic of Humanity ambacho kimetafsiriwa na Bill Castle, tunaona kuwa hii Epic of Creation ilikuja kufafanuliwa vizuri baadaye na kujulikana kama Enuma Elish. Enuma Elish inaelezea habari ya Mungu Marduk kuwa na uhusiano na binadamu na inaongea vizuri kuhusiana na viundo waliotoka sayari nyingine na kuja kuweka kambi duniani. Pia tunaposoma kitabu kinachoitwa When the Time Beginning kinaonyesha wazi na kwa undani zaidi jinsi gani hawa viumbe ambao ndio chanzo cha maarifa, ndio chanzo cha ustaarabu kuwepo na kuongozwa na huyu Mungu Marduk. Tukiangalia pia uumbaji inatuonyesha kwamba hawa viumbe walikuja kuweka sehemu yao ya asili walipofikia katika sayari yetu. Pia tunapoona kitu kinachoitwa Dur Akin. Dur Akin hii ni funguo ambayo inahusianisha mbingu na dunia, inaitwa Dur Akin. Na hii funguo ambayo inahusianisha mbingu na dunia ilikuwa ikitumia miji mitakatifu pamoja na minara pamoja na miji mikuu. Tukienda kule Nippur ambako ndiko mji mkuu na mji mtakatifu zaidi uliokuwa kiunganishi cha mawasiliano kati ya Anunnaki pamoja na binadamu kutokea kule Nibiru, kwa sababu kitabu cha When the Time Beginning unapozungumzia Wasamaria wanapozungumzia kuhusiana na Mungu, wanajua Mungu anatokea mbinguni, lakini unapozungumza kuhusiana na mbinguni, wao wanajua unaongelea kuhusiana na Nibiru kwa sababu ya uwepo wa hao viumbe na kuwapa historia yote. Lakini pia tunakwenda kwenye Ile majengo ya ibada yanayoitwa Zigurati, majengo makuu ya miungu ya ibada, ambako hapa ndipo palipokuwa kiunganishi kikubwa cha mawasiliano kati ya Anunnaki pamoja na binadamu. Lakini katika Dura King, funguo ambayo ni kati ya mbingu na dunia, tunapoenda katika Anunnaki na sayari ya Nibiru, walitengeneza mawasiliano ya moja kwa moja ambayo yalikuwa wanawasiliana nao kutoka hapa duniani mpaka katika sayari yao ya Nibiru. Nibiru ni sayari ambayo haiko katika mfumo tuliouzoea wa orbit ambazo zinazunguka jua. Yenyewe haipo katika mfumo wa kuzunguka jua, iko katika mfumo wa tofauti. Ni jua iko katika mfumo, yani namaanisha jua la kipekee yani. Sisi tuko katika mfumo wa jua hili, nao wana jua lao. Kwa huko Nibiru. Kwa hiyo unapozungumza kuhusiana na mbinguni, unapozungumza kuhusiana na heaven, unajua unazungumza kuhusiana na Nibiru. Tunapoendelea kuangalia uumbaji wa dunia na Mungu, tuna maswali mengi ya kujiuliza. Mungu ni nani? Na kwa nini Wasamaria waliamua kumfuata Marduk na kumwita Marduk kuwa ni Mungu? Swali la msingi, Mungu ni nani? Ambalo kwa Kiingereza hilo neno Mungu tunaita God. Hili neno God limetokana na neno la Kiebrania la kale linalojulikana kama Elohim. Elohim lenye maana ya wingi na si moja. Yaani unapozungumza Elohimu ni kundi la viumbe. Kwa hiyo ukiwa katika nchi za Israel na imani za Judaism, unapozungumza kuhusiana na Elohim, wao wanaelewa wanamzungumzia Mungu. Mungu hawamhesabu katika umoja, wanahesabu katika kundi la viumbe wengi, ambao sisi sasa kwa lugha ya Kiingereza kaja tukaita God. Hii ipo unaposoma pia katika kitabu maarufu zaidi kinachojulikana kwa jina la Divine Encounters, yani makutano kati ya Mungu na mwanadamu. Hii Divine Encounters inaonyesha kwamba Mungu, tunapozungumza neno Mungu kwa Kiingereza God, kwa Kiebrania Elohim, ni kundi la viumbe ambao kwa umoja wao wameamua kujiita Mungu, kwa sababu kikiwa kimoja kimoja kinajulikana kama miungu. Na ndio maana ulisikia kule Wasamaria wakisema kwamba walikuwa wanamwabudu Marduk kama mungu wao. Kwa hiyo Marduk alikuwa anahusianishwa moja kwa moja na kutawala wa Samaria. Kwa hiyo akiwa mmoja anakuwa miungu mmoja, lakini wakiwa kundi kwa pamoja wanaitwa kwa umoja Mungu. Kwa hiyo sio kashtuka mtu anakwambia Mungu ni kundi la viumbe ambaye ameamua kwa pamoja wajiite neno moja Mungu, sio ukashtuka. Na ndio maana ukifuatilia hata unaposoma version ya King James anasema Mungu akasema na tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu. Sasa unapoenda kwenye Biblia za Kiebrania wanasema Elohim akasema na tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu. Elohim ni group of beings, ni kundi la viumbe na wala sio kiumbe kimoja. Tunapozungumza au kuongelea teknolojia ya uumbaji wa dunia, tunajua katika kila kitu kilichoumbwa ilianza mbingu, na tumeshaelewa kwa muono mkubwa zaidi kwamba Mungu, neno God anamaanisha Elohim, ni group of beings, ni kundi la viumbe wengi, sio kiumbe mmoja. Hapana, Mungu hakuwa peke yake, hapana, ni kundi la viumbe wengi. Sasa tunajua wote kwamba mbingu ndio ilikuwa kitu cha kwanza kuumbwa.
Kilichofanyika ni kwamba katika uumbaji wa mbingu walizikusanya. Sasa hii ni kutokana na Divine Encounters na nyaraka za hatima zilizoko katika majengo mengi kule katika mji wa Nippur kwenye wa Samaria ya kale. Sasa tunaona kabisa kwamba mbingu wakati zinaumbwa walichukua sayari zote na kuziingiza katika mfumo wa orbit ili waweze kuzicontrol kupitia jua, na kila sayari unaoiona ina jina, tukianza na Mars, kija tuna Venus, tuna Saturn, tuna Jupiter, tuna Earth na hizo sayari nyingine zote zilizobaki ziliitwa kutokana na majina ya watawala waliowekwa kwenye sayari. Na ndio maana ukienda kule kwenye mwezi, zamani ulikuwa ukisoma katika Sumerian text, nikimaanisha Mesopotamia, Akkadian na Assyrian, unaona kwamba mwezi ulikuwa unatambulika kama Marduk. Kwa hiyo Lord Marduk alikuwa anatawala mwezi pamoja na dunia. Kwa kila jina unaloona la sayari leo ni majina ya hawa Elohims, majina ya hawa miungu ambao kwa umoja wao waliamua kujiita Mungu wakiongozwa na Lord of Commander anayejulikana kama Enlil. Sasa huu ndo ulikuwa uundwaji wa mbingu. Sasa hawa miungu wote waliamua kujiita Mungu na kuongozwa na kiongozi wao anayejulikana kama Lord of Commander, jina lake ni Enlil. Hiyo ndio taarifa na mkusanyiko mzima wa nyaraka za Sumerian zinavyoelezea. Kwa hiyo tunapoangalia uumbaji hatupaswi kufungia macho maandiko ya upande mmoja au ya dini moja peke yake. Hapana, tunapaswa kuangalia nyaraka nyingi na dini tofauti tofauti na tamaduni tofauti tofauti ili tuweze kujua kwa undani zaidi kuhusiana na uumbaji. Kipindi kijacho tutazungumzia habari ya Adam na Hawa, kwa Kiingereza Adam and Eve. Tutajua waliumbwaje, maisha yao, tamaduni walizotumia, siku walizoishi, teknolojia walizotumia, vyakula walivyokula vilitoka wapi. Je, ni kweli kila kitu kilikuwa kimeshapandwa au la? Tukutane wiki ijayo. Usiache kusubscribe, kucomment na kushare.